Sasa tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tumenyenyekea mbele zako Bwana, tumesema ni asante. Asubuhi njema na mchana wa leo Bwana, tunanyenyekea kwako. Tunajua Bwana unatupenda na tunajua Bwana ulituleta katika nyumba yako ukiwa na sababu na sisi. Sasa huu wakati umefika wako, sasa utunenee kupitia Baba wetu, mimi ambayo nimesimama na neno lako siku ya leo ambayo umenituma nalo. Baba, naye Roho wako Mtakatifu akafafanue neno lako, akatufundishe, akatunenee jinsi wewe Baba upendavyo. Na tutatoka hapa tukiamini ya kwamba Bwana tumebarikiwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba neema yako Mfalme, tuomba utulivu wako. Tumekatana na roho zote za uchovu, tumekatana na roho zote za disturbance wakati neno lako linaendelea. Twajiachilia kwako mioyo yetu Bwana na nafsi zetu na miili yetu Bwana, ukaweze kututeka nyara Mfalme, tukaweze kusikia jinsi unavyotupenda tusikie siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Arogocwo rĩngĩ. Mũrĩega? Na nĩkĩ mũroneka mũboekete, lakini najua mnangoja Bwana, si ndio? Haya, mimi kwa majina yangu ni kwa sababu ya mgeni, sitaki kupoteza muda. Naitwa Veronicah wa Kihonge na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru ni kwa sababu ya kuniruhusu siku ya leo nikaweze kusimama na neno lake siku ya leo, kwa sababu huwa ninasema na huwa ninakiri ya kwamba ninajua ni wengi ambayo wanapenda kumtumainia Bwana lakini wamefungwa. Kwa hivyo mimi huwa ninashukuru sana nikijua ya kwamba Mungu amenikubalisha kunena neno lake. Siku ya leo nimetumwa na session kama niko kwa program ya preaching program. Kwa hivyo ndio imenituma siku ya leo nikaweze kuleta neno la Bwana. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa mimi tutahubiri na tutahubiri sisi wote, si ndio? Na kwa sababu mimi huwa ninamwambia mimi ni mwalimu wa church school, tafadhali msininyamazie. Sawa sawa. Sasa kwanza ningependa kushukuru sana na kusema congratulations kwa sababu ya watoto wetu waliweza kucheza pale jana katika church ya Mirera. Mimi nikiwa kama patron wa parish nilifurahi sana kuona ya kwamba hata kama mimi sifai kuegemea pande yoyote, si watoto wote wa parish ni wetu, lakini nilifurahi kuona ya kwamba watoto wetu waliweza kukuja na ushindi nyumbani. Na sababu mimi sijaona kama mwapigia makofi mazuri. Mutikimahũrĩre rũhĩ rwega onokorwo matirĩ kuo. Na wacha nimwambie wazazi, mnaona hiyo kazi watoto wanafanya saa hii, kama kusema ukweli, hata sisi wakati tulikuwa wana church school, kama hatukuweza kufanya hizo vitu wamefanya, although sisi wengine wetu hazikukua, pengine kanisa yenye ulikuwa hakukuwa na mashindano, mimi yenye nilikuwa ilikuwa na mashindano. Hapa ndio huwa tunaanza kujua vipawa vya watoto. Na ningehisi walimu sana, hata walimu tuwapigie makofi. By the way, wamefanya kazi mzito. Mimi nilikuwa ninakuja hapa kuwaona na kweli walifanya kazi mzito. Wiki mbili kuacha kazi yako kuanzia asubuhi mpaka saa 8 sio kazi rahisi. Kwa hivyo walimu wenye wako hapa, Mungu awabariki, na wenye hawako hapa muambie wamebarikiwa. Na hiyo masaa yenye mlifundisha watoto sio ya bure, kwa sababu hii kazi tunafanya hakuna hata moja ya bure. Tuko na baraka, si ndio? Sasa nilikuwa ninaongea kidogo tu kuhusu mtoto, niseme wewe kama mzazi pengine ulikuwa na mtoto mdogo na hukumwachilia akuje ajumuike na wengine. Imagine unakosea huyo mtoto. Kwa sababu wakati wamekuja hapa, wamecheza na wengine, wamecheza na wengine, wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kujuana, anaanza kujua tu vitu wenye hajui, anaanza kuweza kusimama hata mbele ya walimu na mbele ya watoto hawa wengine, anaanza kugain courage. Kwa hivyo huyo mtoto hata akiwa mkubwa, akienda shule, hata akikuja kanisa aanze kukua mkubwa mwenye hata anaweza kusoma Biblia ama kufanya kazi, hataweza kuwaibika. Kwa hivyo tunamuomba sana. Ukisikia tunafundisha mtoto, usimpeleke haraka ushago, wacha akuje ajifundishe Kwa sababu ninajua hao watoto ambaye hawakucheza, mimi najua walisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kaĩ ndamwĩra ũrĩa mũtekwendaga? Lazima niseme kwa sababu mimi ni mwalimu wa watoto. Mwathani arogocwo. Sasa kuna masomo yetu ambayo tumesomewa, na hiyo masomo ningependa kwanza tuisome na lugha hii ya hii ulimi yetu hii, alafu nitarudi nisome na hiyo ya Kiswahili. Mama Shiru. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumeweza kusomewa vizuri sana na tumeweza kusikia neno la Bwana ambayo tumesomewa siku ya leo. Na rĩu nĩngwenda tuthome na Gĩkũyũ, tuthome na Gĩkũyũ, tucoke tuthome na Gĩthwaĩri. Ndio iweze kushika vizuri, si ndio? Ndio iweze kushika vizuri, iweze kuelewa. Haya. Ibuku rĩu rĩa rwĩmbo rwa Sulaimani rĩrauga atĩrĩrĩ, tũnyitĩrei mbwe tũbwe o tũrĩa tũrĩani, tũgumagia mĩgũnda ya mĩthabibũ, thima-rĩ, mĩthabibũ itũ nĩĩtumũrĩte kĩro. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo neno lingine tumesomewa vizuri, lakini ilikuwa inafika 17. Nitaweza kusoma haraka haraka na hiyo lugha, alafu nitaongea na hiyo lugha ingine. Tulikuwa tunaanza 12, Yeremia 10, Yeremia 30, Yeremia 30, tulikuwa tunaanza 12 tunafikisha 17. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, nguraro yaku ndĩngĩhoneka, narĩo itihia rĩaku nĩ rĩĩhu mũno. Gũtirĩ mũndũ wa gũgũthaithanĩrĩra nĩguo wohwo, na ndũrĩ na mũthaiga wa gũkũhonia. Anyanya aku othe nĩmariganĩirwo nĩwe, matikũrongoragia, nĩ ũndũ ngũtihĩtie itihia ta rĩrĩa mũndũ atihagio nĩ thũ yake, na ngakũherithia ta ũrĩa kũherithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩĩ mũno, tondũ wa ũrĩa waganu waku ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Haya, 15, ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ruo rũrĩa wĩ naruo rũtingĩhoneka, nĩ ũndũ waganu waku nĩũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno, na nĩkĩo ngwĩkĩte maũndũ macio. 16, tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩmakarĩo, ona cio thũ ciaku ciothe mũndũ o mũndũ irindũrwo, nao arĩa magagũtaha indo ciaku onao nĩmagatahwo, nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndũme onao marĩo na ungumania. Aya 17 na ndiyo ya kumalizia. Nĩ ũndũ nĩngũgũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nĩgũkorwo magũtuĩte mũikio na kĩano, makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Zayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Wacheni tuombe, ni kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante, ni kwa sababu ya neno lako ambayo Bwana umeandalia mioyo yetu. Tunakushukuru tena, maana tunajua vyema Bwana utakuwa pamoja nasi. Asanti Bwana, bariki, inua neno lako, ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Baba, tumeomba tukijua ya kwamba utasikia na utatenda, katika jina la Yesu, amen. Mwathani arogocwo. Mahoya maingĩ nĩ magĩthũkagĩra mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu rĩ, mimi nilikuwa nimetumwa na hilo neno ambalo imetoka katika wimbo ulio bora. Ati hawa hiki kitabu cha wimbo wa Sulaimani ama Songs of Solomon huwa hata wakati tulitusoma theological haijulikani sana mwenye aliandika hiyo kitabu, lakini iko na mafundisho mazuri sana. Na sasa huyo King Solomon aliweza kuongea na akaweza kunenea Kunena ni kwa sababu ya hawa wana wa Israeli, kwa sababu walifika mahali wakaona wako kwa shida ama wako kwa tabu. Na wakati walipopanda mizabibu yao kulikuwa na tuvitu ama vitu ambazo zinaitwa bweha. Mwathani agocwo. Bweha ni mnyama ambayo inakaa kama bweha, inakaa kama umbwa, si kubwa kama umbwa lakini ni kubwa kuliko paka. Lakini mkia yake ni mrefu na ni mpana. Na wakati inatembea au inapenda kutembea kama inalala chini, toria ngari ĩngĩ ĩthiaga ĩkĩenda gũtaima kĩndũ. Kwa hivyo bweha wakubwa huwa wanakula matunda ambayo imeshaiva, mizabibu ambayo imeshakomaa. Lakini hutu tubweha tudogo huwa tunakula maua yake. Wakati maua inaenda kuchana huwa zinaenda na zinaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Na ndio akafika mahali akaona na akasema ya kwamba waweze kushikiwa huto tubweha tudogo tudogo ambazo huwa tunaharibu mizabibu. Wakati mizabibu yao wamepanda, wamepalilia, wameweka fertilizer, wameifanya nini, wakati inaenda kuchana huto tu vitu tunakuja tunaiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tujue leo Roho wa Mungu hatuongelelei juu ya hizo mizabibu. Sasa tunaongelelea kuhusu kiroho, ama tuko katika spiritual realm ambayo inalinganishwa na hutu tubweha tudogo tudogo. Hiyo mambo ambayo tunanenewa nayo siku ya leo, ambayo huwa mambo, kuna mambo ambayo tunaona ni tumambo tudogo, huto ni tudogo. Pengine tunafikiria kwa sababu tunaona hiyo tumambo ambazo tunafanya ama huto tumambo ambazo hizo mambo ambazo ziko ndani yetu haziwezi zikakasirisha Mungu. Ndio Mungu wetu ametunenea leo, akatuona na akatunenea kupitia hiyo neno ya kwamba tuweze kuacha hizo tumambo, tumaundu tu tunini tunini tuhana mbwe. Mwathani arogocwo. Ithe mutiraririkana ona Nehemia agiaka ruthingo ni anyũrũririo nĩ Sanibalati na Tobia na makĩmwĩra ona mbwe ĩngĩhaica hau ndĩngĩka atĩa. Kwa hivyo hiyo ni kamunyama kahuthie. Mwathani arogocwo. No nĩ karutaga wĩra mũru mũno. Ni kamunyama yani ni kamunyama ambayo ni kadogo na ambayo kamepuuzwa, lakini kazi yake ambayo inafanya baya ni kubwa kuliko venye inatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi siku ya leo tunanenewa vizuri sana. Mungu kuna mambo ametuona nayo, ameniona na amekuona nayo, ambayo hiyo mambo tunafanya, tumechukua hiyo mambo ni kidogo sana, tunaona hiyo mambo Mungu ni kama wacha tuifanye hivi tu, wacha tufanye hiyo tu mambo tu hata kama tumeokoka. Wacha tufanye hiyo tu mambo, hiyo tu mambo si ni tudogo. Hatuonekani, ikitamkika tukisema ukweli. Nikiuliza mmoja wetu hapa nimuulize, ni dhambi gani inaonekana? Wakristo dhambi ambayo wanaona huwa wanaona ama huwa tunaona ni dhambi kubwa sana. Kuna dhambi ambayo ni kadhaa. Tunajua hata Mkristo wetu akifanya hapa, hiyo dhambi tutamuongea sana na tutajua ya kwamba kweli mwenzetu ametenda dhambi kubwa. Si tunajua hizo dhambi hata kama sitauliza. Ina ile tutikio wewe. Kai, si tulisema tutaongea. Si tunajua hizo dhambi ambazo sisi kwetu kama binadamu tunajua hizo dhambi ni kubwa. Mzee akifanya hiyo dhambi ni kubwa, mama akifanya hiyo dhambi ni kubwa, wanarika wakifanya hiyo dhambi ni kubwa, na huwa tunajua na tunajiamini ya kwamba hiyo dhambi ni kubwa sana. Wakati tunafikiria kuhusu hiyo dhambi tunasahau ya kwamba hiyo tu dhambi ambazo tunaona ni kidogo, hiyo ndio Mungu huwa anaangalia. Na ndiposa hawa watu wakanenewa na wakasema, wakalilia Mungu wakamwambia, tuondolee, tuondolee huto tubweha tudogo tudogo, kwa sababu walijua mizabibu yao haiharibiwi na zile bweha kubwa, zile bweha mababu na mabweha wa mama, inaharibiwa na tule tubweha tudogo na tubweha tutoto, huyo ndio tunaharibu mizabibu. Na hasa zinaharibu wakati mizabibu imefanywa kazi mingi, imeshafanywa kazi mingi, imeshapaliliwa, imewekwa fertilizer, imewekwa nini. Wakati huo huto tubweha tunakuja tunafanya. Nasi kama Wakristo siku ya leo, ni mambo gani Mungu ametuona nayo?
Ni tumambo gani ambazo tumejishikia? Ni tumambo gani ambayo mimi huwa ninafanya na wewe huwa unafanya? Tumechukua hiyo mambo ni kama si dhambi. Lakini Mungu ameona siku ya leo ni dhambi. Mungu ameona siku ya leo ni dhambi. Hebu nijipeleleze na wewe ujipeleleze. Tuweze kujua ni mambo gani hayo ambayo tunatenda mbele ya Bwana na ambayo Bwana ametukujia leo. Hapa tuko na wana brigade, tuko na wana youth, tuko na wazee, tuko na wamama. Sisi wote Mungu anatunenea siku ya leo ya kwamba ni mambo gani hayo ambayo tunafanya. Wewe ukiwa mwanarika, wewe ukiwa mwana brigade, kwa sababu saa hii mwana brigade unajua dhambi ni hii na kufanya baya ni hivi. Ni mambo gani ambayo hiyo unafanya inatoka katika wema wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hiyo mambo ndio tunaambiwa hiyo mambo tuweze kuiwacha, kwa sababu hiyo mambo inakaa kama hawa watu ambayo walikuwa wanalilia Mungu awaondolee huto tuboya tudogo tudogo. Nasi kuna tumambo ambayo Mungu ametuona nato, huto tumambo tunakaa tuko dhambi, huto tumambo ni dhambi ya mbele za Bwana, lakini sisi tunaona ni tudogo, tunaona ni tudogo. Wazee tunafanya tumambo huto tudogo tudogo, lakini tunaona sio dhambi. Wamama tunafanya hizo tumambo, lakini tunaona kwa sababu sisi ni wamama tuko na mambo yote, kanisa tumefunguliwa kila kitu, tunaendelea kufanya hizo mambo tukiwa tumeokoka na tukiwa ndani ya kanisa. Tunajiambia huto tumambo ni tudogo tudogo. Bwana Yesu asifiwe. Najua tu hii injili ni mzito. Hata mimi nilijua tu ni mzito nikikuja kuipeana. Lakini Mungu akaniambia hiyo ndio ninataka uende useme. Wewe ikunenee na inenee watu wangu. Kwa hiyo hiyo mambo ambayo tunafanya mbele za Mungu na huto tumambo juu kila mtu anajijua. Mambo ambayo bali nina shida, ninaweza kutolewa ushuhuda. Kwa sababu Biblia unasema tumezingirwa na washahidi ambayo wanatutolea ushuhuda. Wakati uko kwa hiyo kazi yako ama pahali unafanya kazi, mwanafunzi ukiwa shule ama ukiwa mahali penye unashinda, mambo ambayo unafanya, hiyo mambo Mungu ameiona leo. Kama hiyo tubweha tudogo tudogo, kuna tudhambi tudogo tudogo unafanya ambayo inafanya Mungu akunenee siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mtu atajipeleleza kivyake. Lakini kuna tumambo ambayo tunaona uto tumambo tunakuwaga obvious katika maisha yetu, na hizo mambo zinakuwaga tunakuwaga nazo katika safari yetu ya wokovu kila siku, lakini tunaifanya kuna wimbo inaimbagwo ndĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũndoragia ithĩna ma nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ oi woi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa ndeĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ ona mũini wa rwĩmbo ndakĩinĩte thĩinĩ wa roho. Sasa Mungu anatunenea siku ya leo tukaweze kuondoa hizo tumambo. Wewe ndio unajua tumambo ambayo umetujiwekea. Pengine ulikosewa na mtu, ulishindwa na kumsamehea. Pengine njia zako zenye unaenda kabisa kabisa unaona sio ya kumsifu Bwana, wewe unajua. Hiyo tumambo ndio Mungu anasema. Nigetha muhote kumirania ngoro, nigetha tuhote kumirania ngoro na Ngai. Rekei tumiranie ngoro na Ngai bure. Yaani tumiranie ngoro na Ngai biũ. Ati ona wĩ harĩa ũrĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, ũkehĩtaga kamũcemanio ĩ niĩ rĩ nĩ atĩa ingĩcukĩrwo. Mimi mambo ambayo ninafanya, kazi ya Mungu ambayo ni huwa ninafanya na ninajichokesha nayo iko na baraka. Juu ni vizuri kujiuliza kazi ambayo ya Mungu unafanya. Unajua kazi ya Mungu si ati ni hii ya kusimama kwa pulpiti peke yake. Si hapa sisi wote tunafanya kazi ya Mungu. Si tumepewa bahasha ni kwa sababu ya sala. Hiyo ni pati ya kazi ya Mungu.
Indo icio ciaku ũrutaga rĩ, haha ũkarehe haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ pati ya wĩra wa Ngai. Ciĩna kĩrathimo, nĩ cirandamana na maũndũ marĩa ũreka, nĩ cirandamana na maũndũ marĩa ndĩreka. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ maya rĩ, to ithuĩ enyewe mararĩria, nĩ mararĩria kinya family-inĩ citũ, kwa sababu hata kwa familia zetu kuna tu mambo tunakaa kama hiyo tubweha tudogo katika familia zetu. Si mnaona familia siku hizi ziko na changamoto mingi. Haya, katika nchi yetu kuna tumambo ambazo tutumite Ngai arakare. Uto tumambo tumefanya Mungu akasirike. Na ndio katika kitabu ya Yeremia Mungu amesema ati niwe niĩ nĩ niĩ ndĩmũtihĩtie, na ndĩmũtihĩtie nĩ tondũ wa mehia ma, nĩ tondũ wa mehia manyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwa Mungu hawezi akatuachilia mambo ambayo ni mabaya bure. Hata wana wa Israeli wakati walikuwa wanatoka katika njia za Mungu, wanaenda kuomba masanamu, wanaenda kuomba miungu, wanafanya mambo ambayo ni chukisho mbele za Mungu, Mungu alikuwa anawaondokea. Na kwa sababu wenyewe walikuwa wanapelekana na Mungu na walikuwa wanajua hapa tumefika, tumetoka katika njia za wema wa Bwana. Kwa hivyo wakati walikuwa wanajua wametoka katika hiyo njia, walikuwa wenyewe wanaenda na wanatubu na Mungu anawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo katika hiyo kitabu ya Yeremia ambayo tumesomewa ndio inasema Mungu tena akanena na hawa wana wa Israeli. Mungu akanena na hawa wana wa Israeli na akawaambia, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa. Hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa zinaziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye anaweka jeraha. Kwa sababu, kwa hivyo mambo ambayo tunapata hata nchi yetu hii, mambo yote imejaa katika nchi yetu. Tuanze na nchi yetu hii, Mungu anayajua na yeye ndiye ameweka jeraha kwa nchi yetu. Na kwa nini Mungu ameweka jeraha kwa nchi yetu? Sababu ni moja tu, tumetoka katika njia za wema wake. Mwathani agocwo. Nĩ tumĩte nja cia wega wa Ngai. Onokorwo ti ithuĩ twĩ haha, nĩ kũrĩ na andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mekĩte maũndũ makarakaria Ngai, gũkagĩa na njũragano, gũkagĩa na ũhoi wa mĩhianano, gũkagĩa na maũndũ ma ũragũri na ũgo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Hiyo ni jeraha ambayo Mungu ametuwekea. Mungu akishatuwekea hiyo jeraha, anatuambia ya kwamba kwa sababu yeye ndiye ametuwekea hiyo jeraha na kwa sababu Mungu anatupenda. Kwa hivyo hata wakati ametuwekea jeraha, hatuwekei jeraha na hatuishi hivyo. Tutitũraga hau twatihĩirio nĩ Mwathani, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Na ndio anatunenea siku ya leo, anatuambia hivi ati hata kama watu wote ambao wanatupenda watatugeukia. Hawa watu wametugeukia, hawasimami na sisi. Hawa watu ambayo tunaona ni marafiki zetu, wakati Mungu amekuweka jeraha, hawa watu watakuondokea. Watu wenye wamekukaribia sana, wakati Mungu amekuweka jeraha, kwa sababu yeye ndio huwa anaweka, hawa watu wanakuondokea. 15 inasema hivi, na unalilia Mbona unalilia maovu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka. Nimekutenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hata hiyo dhambi usililie. Hapa alikuwa amekasirika na alikuwa anaambia wana wa Israeli hata wasililie hizo dhambi zao, hata wasinini, hata wasimuite, kwa sababu Mungu anasema Maumivu hayo ni Mungu alikuwa amewawekea. Haya, 16 inasema hivi: basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako zote watakwenda kufungwa. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtiakĩona Ngai nĩagarũrũka. Hiyo hasira ya Bwana imeyeyuka, na amesema ya kwamba hao watu wote wenye walikuwa wanakutenda mabaya na wao watatendwa mabaya. Kuna pahali nilisoma katika kitabu ya Isaia nikasikia inasema, sijui Isaia 33 ilikuwa inasema ati wewe ambayo hutenda watu mambo mabaya, wakati utakuwa umewacha kufanyia watu hao mambo mabaya ambayo unafanyia watu, na wewe ndio utaanza kufanyiwa hiyo mambo. Tumeshika? Hiyo ni kitabu ya Isaia inasema hivyo. Ati wewe ambayo hutendea watu mambo mabaya, ati we wikaga andu maundu moru na we mwenyewe ndwikagwo maundu macio, we ũrĩanagĩra ng'ũũrũ na we mwenyewe ndũrĩagĩrwo ng'ũũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga gwĩka maũndũ macio, nawe nĩguo ũkambia gwĩkwo maũndũ macio. Bwana Yesu asifiwe. Basi situfanye mambo mazuri wakati wote, kwa sababu Biblia inasema ni kwa sababu ya wanarika inasema wakati wewe unatendea watu mambo mabaya, wakati utaacha nawe ndio utaanza kufanywa. Na ndio wakati mwingi tunaona wakati umeokoka na wakati unasema unakaribia Mungu sana, kama wewe ulikuwa unafanyia watu maovu kwa sababu Mungu habadiliki, na wewe utaona mambo yako ni kama haiendi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unafanyia watu mambo mabaya. Kwa hivyo Mungu, kwa sababu sio mwenye hasira wakati wote, alinena na wana wa Israeli akawaambia ataweza kuwaponya jeraha ambazo alikuwa amewaweka, ataweza kuwaponya jeraha. Hebu tusome, hata ndio ya kumalizia, na dini yetu ilikuwa inatoka hapo 17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Zayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ya Gĩkũyũ nĩ ngwenda twerewe hanini ciugo icio. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩgũkorwo magũtuĩte mũikio na kĩano, makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Zayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Mũikio na kĩano rĩ, mnajua ni kusema aje? Mũikio na kĩano ni kumaanisha mtu ambaye amerejectiwa, mtu ambaye amekataliwa, mtu ambaye amenyimwa value, mtu ambaye ameonekana hana value, hana, yani mtu wewe unaonekana tu kwa watu, wewe huna maana sana ama huna value. Ndio Mungu anasema hawa watu wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wamefanywa hivyo, akasema nitakuja kuwaponya, awaponye miili yao, awaponye miili yao, arudi awaponye jeraha zao. Mwathani egũtũhonia mĩĩrĩ itũ kũrĩa tũraturwo, acoke atũhonie ngoro citũ kũrĩa ciĩna thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Si katika miili yetu tunaumwa, katika mambo zetu ambazo tunapitia katika nchi ya Kenya, si tuko na majeraha hata nchi ya Kenya? Si majeraha iko katika familia zetu? Si kuna mambo tunapitia kwa familia, unaona he, hiyo ni jeraha. Mungu amesema leo atakuja kutuponya, kwa sababu aliweza kutuondolea, si alituambia ametuondolea tuboya tudogo tudogo. Kwa hiyo hiyo tu mambo akishatuondolea tutoke ndani yetu, Atatuponya mambo yote ambayo inatusumbua. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimetumwa siku ya leo nimwambie ya kwamba Mungu haishi akiwa amekasirika kwa sababu yetu. Nchi ya Kenya mambo ambayo imefanyika Mungu anajua, lakini tutamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo bure, Mungu hata tuponyea nchi yetu hivyo bure. Wanarika tutapiga magoti, tutaomba. Wamama tutaomba, wazee tutaomba, kwa sababu tukishaomba Mungu ndio atakuja atuponye miili yetu na majeraha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ambayo tunapitia wakati huu, menye mimi ninapitia na wewe unapitia, kwa sababu hakuna mtu hana changamoto yake. Tukisema hapa watu watoe ushuhuda, tunaweza kukaa hapa hata kesho, kwa sababu kuna maushuhuda mengi, ingine ni ya uchungu, mambo mengi watu wa Mungu wanapitia, lakini Mungu amesema leo nĩngũmũhonia na nĩngũhonia kinya nguraro cianyu. Kwa hivyo sisi hatutajali, kwa sababu tuko na Mungu ambaye ametuambia siku ya leo mambo hiyo yote katika familia yetu anajua mambo yenye tunahitaji. Katika nchi yetu anajua, katika kanisa yetu anajua. Si majeraha imejaa kila mahali, hata kwa makanisa. Si hata kwa makanisa tunajeruhiana. Hebu tuongee uka mwathani mutiari. Si kwa makanisa tunajeruhiana. Ati unaona mtu amekaa mahali anasema mimi sitaenda kanisa kwa sababu alifanywa nini? Alijeruhiwa. Sasa neno la Bwana imekuja siku ya leo. Wewe ambaye ulijeruhiwa katika kanisa umeponywa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na upokee hiyo uponyaji katika jina la Yesu. Wewe ambaye unaumia mwili wako, Bwana ametuma neno ya kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema neno ambalo wakati tunasoma Biblia, hili ni neno la Mungu. Kwa hivyo anasema neno ambalo limetoka katika kinywa changu haitanirudia bure, kwa sababu Mungu haongeagi uongo. Kwa hivyo hii mambo ametuambia siku ya leo, atatuondolea tubweha tudogo tudogo, hiyo tumambo tudogo tudogo tunatuzuilia sisi, tumambo huto tumeshika familia zetu. Wewe unajua mambo yenye imeshika watoto wako, unajua mambo yenye imeshika familia yako, unajua mambo yenye imeshika nchi yako, kanisa lako. Hiyo mambo yote Mungu amesema anakuja kuponya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi hatutajali tena. Tunajua kuna Mungu ambaye hutuponya. Tunajua kuna Mungu ambaye hutuwaza mawazo mazuri. Hata kama ino ya Gikuyu ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ we ũtuĩtwo mũikio na kĩano. Hata kama umefika mahali umeona kwa familia yenu umedharauliwa tu bure na masista yako na mabradha zako na wazazi wako, umekuta tu umedharauliwa, hakuna kitu umefanyia mtu, na pengine umedharauliwa juu ya baraka ambazo Mungu amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umedharauliwa juu ya shida, pengine umedharauliwa mahali, pengine kuna mahali ulikuwa unaenda umekuta tu umedharauliwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema anakuja kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu tunafaa tunachukua neno la Mungu, kwa sababu sio mimi wa Kihonge nimesema, si mimi ninasoma Biblia, sio mimi nimesema, ni Mungu amesema. Tunafaa wakati neno la Mungu linakuja tunaishika kwa sababu ni yetu. Tunajua leo Mungu alikuwa ametuambia aje. Kusema ukweli, tumekujaga kanisa ndio tusikie neno la Mungu na tutoe dhabihu zetu. Hiyo mambo ingine yote tukifanya, tunafanyaga kuzidishia yale. Tugiuka biu biu kwaria matugiuka tuikare uguo tuine na turute muhothiri tumwire atiriri turi athuri a kanitha, simameni tuombe tumalize. Si mtafanya mgomo? Kwa sababu hamujapata kenye ilikuwa hasa imemule, tondu kanitha no uke no age muhothi na uke no uke no woka kanitha ni umenyaga no nginya Ngai anjarĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati hiyo neno lake inakuja, ni vizuri tunakuja tunaishika. Ushike mambo matatu siku ya leo, hata ukikosa kushika hiyo mambo yote tumesoma, ya kwamba Mungu ataniponya jeraha yangu, na Mungu ataniponya afya yangu, na Mungu ataniondolea tubweha tudogo tudogo, ama hiyo tumambo kidogo kidogo. Mimi huwa ninaambia wanarika, hata wakishakuwa wakubwa wenyewe wanajua mambo yenye wanahitaji. Si ni vizuri hata wao wanajuaga kujiombea, sisemi wajui kujiombea, lakini si ni vizuri wanaweka bidii. Huwa ninawaambia hata wao wanaweka bidii kwa kujiombea, kwa sababu Anaweza kutegemea mzazi, wakati mwingine anakuwa na mambo mingi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi ithuĩ tutire rejected na tutire aikia na kia tutikitio na kiano thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Kila mtu ambaye alikuja na ile gate, Mungu ako na sababu yake. Na usiwahi jidharau ati unakuja kanisa unauliza, hey, rĩu niĩ ndirĩ ndathoma Biblia, ndirĩ ndathiĩ harĩa mbere, ndirĩ. Wewe ni mtu wa maana. Kama sisi tungekuja tujikute hapa peke yetu, tungejihubiria peke yetu, hatungefanya kitu. Sisi hatuwezi bila nyinyi na bila Mungu. Kwa hivyo kila mtu ni wa maana katika nyumba ya Bwana, na ndio Mungu ametunenea tukiwa sisi wote ya kwamba atatuponya jeraha na ataweza kutuondolea hiyo mambo. Wewe unajua mambo ni gani inakusumbua, mimi ninajua ni mambo gani inasumbua. Tuombee kanisa kwa jumla. Tukumbuke wakati huu tunaelekea wakati wa siasa, na hata si imeshaanza. Mambo ni mengi itatukuta kama Wakristo. Pahali ni kwingi tutaitwa. Na hiyo bado ni tumambo. Tutakula pesa ya kabini, si tunakulaga? Si tunakulaga, na sio baya kukula kulingana na mtu. Ukisikia dhamiri yako haikukatai wewe kula. Lakini kama unasikia dhamiri inakataa, waachana na hizo vitu. Tuombee nchi yetu kwa sababu mambo ni mengi. Tuombee mfalme wetu Tamakai. No tukuhoera muthamaki huyu, kwa sababu Mungu alimuweka akiwa na sababu. Na sisi mambo ambayo tunajua saa hii, Mungu alikuwa anajua venye kutakuwa 2026 mwezi wa 8. Mungu alikuwa anajua. Sisi ndio hatukuwa tunajua. Na Biblia inatuambia sisi kama Wakristo kazi yetu ni ya kuwaombea. Alafu tunawachana na wao. Hukumu yao wataulizwa wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue presidenti wetu hata hukumiwa kama wewe ama mimi. Hukumu yake kama hajafanya makazi mzuri itakuwa kubwa kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kazi yetu, wacha tuache mambo mingi, wacha sisi tuwaombee. Na hasa tuombee Wakristo. Hasa tuombee hii mwaka inakuja ya uchaguzi, kwa sababu mambo ni mingi. Na sisi kama kanisa mambo ni mengi ya kufanya nini? Ya kuombea. Tuombee kanisa letu, tuombee watoto wetu, na hasa tuombee wanarika wetu. Kwa sababu huko ndio shetani anawategea tegea mitego. Anawategea tegea mitego, anajua penye atawashikia. Kwa hivyo kazi ni yetu ya kuomba, ndiposa Mungu akaweze kutubariki na kutuinua na tukaweze kukua watu wa ufalme wa mbinguni. Mwathani agocwo. Niĩ nĩndarĩkia. Nikiongezea sasa hapo nitaongezea yangu. Na unajua kuongezea yangu ni vibaya. Kwa hivyo mimi nimemaliza ujumbe wa leo. Mimi nilikuwa nimeambiwa nimwambie hiyo mambo. Mambo mangapi? Matatu. Mambo matatu. Ya kwamba Mungu akisha kutuondolea hizo tu vitu tunatusumbua, atatuponya mwili na majeraha ya roho ambayo tumejeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama juu tuweze kuomba, tutajipeleka mbele za Bwana, tutapewa wimbo wa worship, tutaomba, halafu tukimaliza tutaita wanafunzi wetu ambao wanaenda shule, na kama kuna mtu angependa kuokoka, mimi nikisimama hapa nikose kusema hivyo, nitaulizwa mbinguni, kwa sababu malaika wanangojea watu ambao watakubali Yesu ni Mwokozi wa maisha yao. Kwa hivyo tutasimama tupewe worship. Tukishapewa worship tuweze kujipeleleza ndani ya mioyo yetu, ombe Mungu, mwambie kusaidia kuondolea hiyo tumambo ambayo tunakuzuilia wewe kutumikia Mungu, tunakuzuilia wewe familia yako kusimama vizuri, tunazuilia nchi yetu kukosa kukaa vizuri mapenzi ya Bwana. Hiyo mambo yote tutasimama ili tukaweze kujipeleka mbele za Bwana ili tukamalize. Tupewe wimbo wa worship. Tusimame.
Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza
Tũmaũndũ tũu tũragiria mĩciĩ itũ ĩrũgame, tũmaũndũ tũu tũragiria kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere, tũmaũndũ tũu tũragiria bũrũri witũ ũrũgame. Twĩre Ngai atwehererie tũmaũndũ tũu nĩgetha tũhote kũrũgama. Ngai witũ atũiguĩre tha na twĩke wega. Tujipeleke mbele za Bwana, mwambie Mungu atusaidie, kwa sababu ni mambo mengi ambayo ametuona nayo, ni mambo mengi ambayo ametuona katika mioyo yetu. Hawezi akaleta neno lake hivyo bure. Mungu atusaidie kusimama vyema, mienendo yetu, matendo yetu, mambo ambayo tunafanya, mambo ambayo tunaongea, mambo ambayo tunaipeleleza katika maisha yetu. Bwana Mungu atusaidie ili tukaweze kusimama vizuri katika wokovu wa Bwana.
Unanijua zaidi Mungu wa Israeli, unayajua matendo yako,
Tujipeleleze katika maisha yetu, tujipeleke mbele za Bwana tukakiri dhambi zetu, tukwambie Mungu atusaidie kusimama katika njia zake. Wanarika, tujipeleke mbele za Bwana, wana brigade, wamama na wazee, tujipeleke sisi wote, ni kwa sababu sisi wote ndio tumenelewa siku ya leo, tukaweze kuenenda na njia za Bwana, tukaweze kuchunguza mioyo yetu na roho zetu, kwa sababu Mungu ametuona na kuna venye Mungu wetu ametuona. Mungu atusaidie tukaweze kusimama na njia zake, na tondu twĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano twĩriragĩria gũgatũrania na Mwathani Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ ya gũtwarana na ithuĩ twĩkuĩire tũmaũndũ, gũtirĩ hĩndĩ ya gũtwarana na ithuĩ twĩna maũndũ tũtitikĩte, gũtirĩ hĩndĩ ya gũtwarana na ithuĩ tũtaumĩranĩtie ngoro. Twĩtware mbere ya Ngai, twĩre Ngai nĩ twahera mũthenya wa ũmũthĩ, tũhere mehia nĩ tondũ wa kĩgongona, tũhere mehia nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, tũhere mehia nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Twĩre Ngai atũteithie na atũrũgamie na atũhande, na tũmũririkanie atĩ nĩ atwĩra wega nĩ egũtũhonia mĩĩrĩ itũ, ona nĩ atwĩra nĩ egũtũhonia matihia maitũ macio tũtihĩtie nĩ tondũ wa mehia maitũ. Majeraha ambayo Bwana ametuweka ni kwa sababu ya dhambi zetu, akatuondolea dhambi zetu ambazo tunatenda, na ndiyo posa kazi ambayo tunafanya kazi njema isikuwe ya bure. Mwathani atuiguĩre tha. Mungu atusaidie na atusimamishe. Mungu atusaidie na atuhurumie, ndiposa neno lake likaweze kuendelea kupenya katika maisha yetu. Asanti Baba wetu. Tutaendelea na maombi yetu ili tukaweze kuombea wanafunzi wetu. Jehova Mungu wetu, tunajiweka mbele zako mchana wa leo. Tunainua jina lako, tunaliheshimu, tunakuabudu. Asante ni kwa sababu umetuletea neno lako Bwana, ambayo umeona ni vyema utunenee siku ya leo. Ni neno ambayo ni ngumu Bwana, na ni neno ambayo pengine hatungependa kuyasikia Bwana, kwa sababu Bwana unatuambia tukaweze kuondoa mambo ambayo inatuzuilia kufika kwako, mambo ambayo inazuilia maombi yetu, mambo ambayo inazuilia dhabihu zetu tunapokutolea, mambo ambayo inazuilia baraka zetu, mambo ambayo inatushika, mambo ambayo inazuilia baraka za watoto wetu, mambo ambayo inazuilia familia zetu baraka. Tunakuomba Baba na Mungu wetu ukaweza kutusamehea mambo ambayo umetuona nayo Bwana. Tuomba Bwana ukatusamehee, ni kwa sababu wewe ni mwema, umetupenda Bwana, ndio umetuweza kutukumbusha ya kwamba ni lazima tuondoe mambo hayo ndani ya mioyo yetu. Wana wa Israeli walikulilia na wakakwambia ukaweze kuwaondolea hao mabweha wadogo wadogo ambao huharibu mizabibu ambazo wakati ambazo inataka kuchana Bwana, wakati mizabibu inataka kutoa maua, zile bweha ndogo zilikuwa zinakuja na zinaiharibu. Kazi kubwa walipokuwa wamefanya inakuwa ya bure. Basi Bwana, tunapopataka kusimama na kazi yako hiyo tu mambo inatukuta, tunajikuta tumeshindwa na kukutumikia. Ni kwa sababu ya kusikia tu mambo tudogo tudogo, ni kwa sababu ya kutenda tu mambo tudogo tudogo. Sisi wote katika kongamano hili Bwana umetuleta ukiwa na sababu yetu. Hakuna mtu ambaye sio wa maana katika kongamano hili, hakuna mtu ambaye sio wa maana katika kanisa lako. Kila mtu umemleta na sababu yake Bwana, kila mtu umemleta na kazi yake katika madhabahu yako. Mungu tusaidie kusimama vyema. Umetuambia utatuponya miili yetu katika kitabu cha Yeremia 17 Ya kwamba utaweza kutuponya majeraha yetu, ambayo majeraha umetuweka ni kwa sababu ya dhambi zetu. Wakati tumekukosea wewe unatutoa katika wema wako. Twakuomba Bwana ukatusamehe, na ni kwa sababu umetuambia utatuponya. Twaomba uponyaji wako wa mwili na uponyaji wa roho zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya watu wako ambayo wamenyamaza kimya wakasikia kutoka kwako. Baba Mungu, ninawabarikisha mikononi mwako, wakazidi kupenya neno lako likazidi kupenya katika mioyo yao, ukatusaidia hata hili kanisa la Karagita Bwana, ukatupa ushirika mwema, ukatupa upendo wako, kazidi kuondoa mioyo yetu, wokovu wetu ukatuokoe. Baba wetu, kazidi kutujaza na Roho wako, kazidi kutuinua katika spiritual realm Bwana, tukaweze kuona mambo ambayo hatuwezi kuona na macho ya mwili katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu, bariki watoto wetu na ukawainue wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Wakati huu tutaita watoto wetu wote, wanalika, wana brigade, wana church school wote.